La kuvunja madanguro lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati alipokwenda katika eneo la madanguro lililopo Mwananyamala wilaya ya Kinondoni siku 12 zilizopita linasuasua baada ya wamiliki wachache kuitikia wito huo, huku wengine wakionekana kukaidi licha ya afisa mtendaji wa eneo hilo kuwafuatilia mara kwa mara kwa ajili ya utekelezaji wa agizo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamis Suleiman.
Hapa natoa wiki moja pashuke pote, majengo yote haya yote yashuke haya yote, na mtu yoyote atakayeendelea kukaidi nitataifisha viwanja hivi vyote, kwa sababu sheria iko upande wangu mimi. Kwa hiyo wiki moja, only one week, pawe pamesafishika kabisa peupe, na mtu yoyote atakaye kaidi tutaanza naye yeye.
Channel 10 ilifika katika eneo hilo la Mwananyamala ambalo lilikuwa maarufu kwa biashara ya ngono na kuzungumza na baadhi ya wamiliki wa nyumba hizo sababu ya kutotia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam la kuvunja wenyewe madanguro hayo kabla manispaa hiyo kuchukua hatua za kuvunja.
Hapa tatizo inakuja, ndugu zangu mimi wako mbali, na hii ni banda la familia. Bwana, njoni tuvunje kwa kushirikiana. Tunachokitoa tutakitoa, tutakihifadhi. Afu tuliambiwa kuna utaratibu kwamba tukishamaliza kuvunja inatakiwa twende tukaripoti kwamba tushamaliza ili zoezi. Kama ni kibali cha kupewa tena kujenga makazi mengine tutafanya hivyo.
Swala la kuvunja hatujakataa, bali tumekubali kuvunja, ila tulikuwa tunaombi kwamba wangetuachia ili tubadilishe makazi iwe vyumba vya kawaida, yani isiyo tena madanguro, kwa sababu hizi nyumba kabla ya kuwa hivi ilikuwa ni makazi ya familia za watu.
Tatizo ni kwamba nyumba ni za zamani, nyingi ni za miti, ukigusa inatikisika yote, lakini kwa upande huu hamna shida, nitaangusha. Lini mnakamilisha ile zoezi? Nalifanya sasa hivi hata kabla hamjatoka.
Baadhi ya wamiliki katika eneo hilo walikataa kuzungumza huku wakionyesha ukaidi wa kutekeleza agizo la uvunjaji, ambapo mtendaji kata wa eneo hilo ameziomba mamlaka za juu zikiwemo manispaa ya Kinondoni kuongeza nguvu na shinikizo ya kusimamia zoezi hilo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.